Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Zari naona kuna kiatu na kishikashika hapa, si hicho kiatu nampelekea nani? Unasema hii duka ni duka la nguo za michezo. Naona Zari kashakishika kiatu hicho. Sasa unajiuliza anaenda kucheza wapi? Zari the Boss Lady, mambo ni moto hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Zari huyo yuko nyuma yake, naona kuna Nillan. Nillan anaonekana kabeba toi lile. Mambo ni moto sana ambayo yanaendelea hapa. Walinzi nao wana mhendo hendo hapa Zari. Naona kuna picha pale mtazamaji, kuna picha inapigwa pale na wafanyakazi hawa wa hili duka. Ni picha hiyo inapigwa hapo mtazamaji. Na watu wanasogea sogea pale kwa ajili ya kupata picha ya pamoja wafanyakazi hao wa hili duka. Kwa hiyo inaonekana kwamba kupata picha na Zari basi kwao kama ni bahati hivi. Ni wachache sana ambao wanapata picha ya pamoja na Zari, lakini Zari anasema bwana nipate picha ya pamoja na hawa wafanyakazi wa hili duka. Inaonekana Zari alimisi sana Diamond Platnumz Simba kwa sababu waliachana takribani miaka miwili bila kuwa pamoja. Unaona hapo bwana mtazamaji, ni kwamba kitu ambacho ulikuwa unatamani sana kusikia kutoka kwa mrembo Zari the Boss Lady, hasa vile vitu ambavyo vimesababisha yeye kuja Mlimani City hapa akiwa ameambatana na watoto wake wawili Tiffah na Nillan. Lakini comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu Zari kwamba amerudi kwa Diamond Platnumz kimahusiano ama ameleta tu watoto na baadaye Zari ataamua kuondoka Bongo. Sasa Zari kwa mara kwanza kabisa ameamua kukutana na mapapalazi kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanamhusu yeye na Diamond Platnumz. Kwa hiyo
Karibuni kwa shughuli hii. Kabla ya hapo ningependa kuanza kumkaribisha Zari. Karibu Zari.
Oh, samani. My eyes are always yani kama mzazi kila saa unakuwa hivi wanafanya nini? Asanteni sana. Kwanza kabisa nashukuru kutualika Baby Shop. It's been our shop, yani kabla hata watoto hawajazaliwa, it's been our shop. Nakumbuka kabisa shopping zangu za kwanza because nilimzaa Tiffah Tanzania. Everything came from this shop. So hapa kabisa ni home, sio kwa mimi tu kama mzazi mama yao, lakini ni home for my children. So nashukuru sana. And haikukoma hapo, 5 years later we still wearing the same clothes from Baby Shop. Meaning quality za hii duka, they're obviously very good. So nashukuru sana kutualika tena.
And as a marketing person, Zari, karibu sana.
Asante.
We are very happy to have you back.
Thank you.
It was pleasure again. You're back home.
Yeah, thank you very much.
That you actually brought the kids for us.
Yeah, thank you very much.
And karibuni sana Tanzanians.
Nakaribisha maswali.
Maswali mawili tu.
Maswali mawili.
For Zari,
Baby Shop related kabisa. To be specific. Baby Shop related.
Naam, karibu.
Yes.
Mimi nilikuwa na swali moja ambalo ningependa kumuuliza mrembo Zari the Boss Lady. Tuliona ile siku ya mtanange wa Simba na Yanga. Zari ulitinga pale kwenye dimba la Mkapa kushuhudia ule mtanange, lakini tuliona Zari ulipiga pamba zile uzi wa timu ya Simba, na leo hii tunakuona Zari upo na GSM, wadhamini wakubwa hawa wa klabu ya Yanga. Hii ikoje hii? Kwa sababu Zari kama unawachanganya hivi mashabiki zako, na maanisha wale mafansi ambao wanakufahamu Zari the Boss Lady, unaweza kutuweka sawa kuhusu hili?
Anything is possible. Unajua hii mambo ya team sometimes uko huku, sometimes una huku, it's the winning team unaenda, the losing team unaacha, so anything is possible kabisa, yeah.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Kuna swali lingine ambalo ningependa kukuuliza mrembo Zari ni kwamba tumekuona hapa Mlimani City umetinga na watoto Nillan, Tiffah. Labda tufahamu kwamba umekuja kufanya tu manunuzi ama umekuja kwa ajili ya kama kupiga misele hivi kwenye maya ya maduka ya Baby Shop. Kwa sababu watazamaji tunajua wanakuwa na maswali mengi sana. Labda Zari amekuja kufanya nini hapa ama amekuja kuzungumza mambo yanayomhusu Diamond Platnumz kwamba amerudi kwa mara ya pili tena katika mahusiano hii ama ni aje? Hebu tuweke sawa hapa.
Vile nilikuwa nimesema when I just started speaking, watoto walikuwa brand ambassador na bado wako wanafanyaga kazi za GSM, Splash, Baby Shop as well. So one ni kutembea, two ni brand awareness pia because they are connected to this brand. So for us it's both ways. We're shopping and at the same time we're also doing some influencing work. Yeah.
Naona tunashukuru maswali mawili zimeisha. And we give them one more chance.
Yeah, maybe lakini kabisa, yeah.
One more chance. But regarding baby shop, maybe something unataka kujua kuhusu baby shop.
Business related. Ingekuwa umbea, ingekuwa na maswali maswali pale. Tanzanians. Haya basi, thank you so much. Yeah. Yes.
Bwana, ningependa nikuulize Zari the Boss Lady swali langu moja tu na la mwisho pia. Tulitegemea kwamba tutakuona Zari the Boss Lady ukitinga hapa Mlimani City ukiwa umeambatana na mpenzi wako Diamond Platnumz Simba baba lao, lakini tumekuona Zari umetinga maeneo haya ya Mlimani City ukiwa tu umeambatana na watoto wako Tiffah, Nillan. Hatujamuona Diamond Platnumz. Labda watazamaji wangependa kufahamu kwa nini umeamua kuja hapa we peke yako na watoto? Yani umekuja we Zari na watoto, kwa nini hujaambatana na Diamond Platnumz mpenzi wako Simba? Kwa sababu umerudi kwa tabasamu kubwa sana baada ya kumuona Simba baba lao. Sasa tungependa kufahamu kwa nini Diamond Platnumz hujaweza kutinga naye hapa Mlimani City. Hebu waweke sawa mashabiki zako, lakini pia watazamaji ambao wanatufuatilia sasa hivi.
No, ndio tumesema no personal questions, but just because it's not too personal, yuko studio, he has so many songs he's doing, tumemwacha studio. Yeah, so asanteni sana, tunashukuru.
Thank you so much.
Yeah, tunawashukuru wote kwa uwepo wenu na support yenu ambayo mnatuonyesha. Kwa hiyo nafikiri tumefikia mwisho wa tukio hili zima. Karibuni sana. Karibu Zari.
Asante.
Yeah.
Karibu back home. We should only say that karibu nyumbani.
Thank you. Thank you.
Zari the Boss Lady. Bila shaka mtazamaji umeweza kumsikia mrembo Zari the Boss Lady, ni mrembo wa Diamond Platnumz huyu, Mama Tiffah, Mama Nillan. Amefunguka vitu vingi sana ambavyo vimemsababisha yeye kutinga hapa maeneo ya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Amefunguka vitu vingi sana, lakini pia amezungumza kwamba Diamond Platnumz hajaweza kufika maeneo haya kwa sababu amemwacha studio akiandaa ngoma. Hatujafahamu labda ni ngoma ipi ambayo anakuja nayo, ama Zari atakuwa mle ndani ana bang ama ni aje. Kwa hiyo mtazamaji, comment yako hapo chini ni muhimu sana kwa kile kitu ambacho mrembo Zari the Boss Lady, Mama Tiffah, Mama Nillan alichokizungumza hapa. Comment yako hapo chini ni muhimu sana, lakini pia usisahau kucomment, usisahau kulike, kusubscribe ili mambo yaweze kwenda sawa ama ni aje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza kawa kama ni vichache hivi Zari amevizungumza. Zari anaonekana ni amejaa furaha sana. Kama ni Miss Mondi nini. Mambo ni mengi sana ambayo watu wanaongea huko mitandaoni. Naona hapa Nillan yupo kwenye pilika pilika hapa. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Naona Zari kule anachagua ile sidiria ile, si ni sidiria ile ama nini kinachaguliwa pale, lakini hebu tuone, naona kairisha yule mambo mengi. Sasa mambo ya nguo za kike bwana.
Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania